Katibu mkuu naye yako mambo lazima atafanya yeye mwenyewe. Hatuwezi kuwa na jambo kubwa nikamwelekeza katibu mkuu afanye, linaenda Wizara ya Maliasili, alafu katibu mkuu naye akamkaimisha mtu, jambo la kitu la uthamini, hebu Chief Valuer andika wewe mwenyewe. Haiwezekani. Sababu likienda likarudi, halitorudi kwa mthamini mkuu, litarudi kwenye wizara. Na kwenye wizara, kwenye utendaji atawajibika katibu mkuu. Kwenye siasa atawajibika waziri. Sasa unapoandika waraka mkubwa alafu akasaini afisa ana communicate na watendaji wateule wa rais. Katibu tawala wa mkoa ni mteule wa rais, mkurugenzi wa jiji, wakurugenzi wa halmashauri ni wateule wa rais. Unawaelekeza ya jinsi ya kuenenda. Yaani ule waraka ukiusoma kwa mtu alisoma sheria kama mimi, mpaka unasikia kutetemeka, kwa sababu umevunja mambo mengi sana na umepelekea mpaka kupokwa madaraka ya mamlaka nyingine ambazo ziliundwa kisheria. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake unakuta vituo sasa vimeibuka kama uyoga. Ukiuliza unaambiwa vimefuata sheria. Kupitia kikao hiki na declare vimepatikana haki kwa uharamu. Na linapotangulia haramu, haki haiwezi kubaki. Na kwa kuwa naanza kuchukua hatua kwenye vituo hivi, na mara zote nikiwa nasema nachukua hatua, na unajua mji wetu ulivyo, unapata simu nyingi, unaonekana kama una jambo lako binafsi. Na bahati mbaya sana nilimwambia mtu mmoja wizara, mimi sifanyi kazi Wizara ya Ardhi, mimi ni waziri wa ardhi. Sasa msinichanganye mimi na ninyi, wakati nyinyi wenyewe mnajua mnalalamikiwa na Mheshimiwa Rais, mimi msinichanganye. Maana mimi nikiwa nafanya kazi Wizara ya Ardhi na mimi mle wanasema rais na mimi nimo. Mimi ni yule alikuwa anatueleza Mheshimiwa Rais mkawasimamie, mimi ndo wale. Kwa mimi sifanyi kazi Wizara ya Ardhi. Sasa bahati mbaya sana watumishi wetu wana usnitch. Kwa hao hao ndo wanamwambia mtu hapo una haki, hapo umefanya hivi. Sasa kwa kuwa naanza kuchukua hatua na naanza na vituo vya mafuta, ili nisipate maswali, lazima nianze kwanza kufagia nyumba yangu, ili yule mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine, na inawezekana nyinyi mnaona vituo hivi mnavyoona kwa macho viko vingi kuliko mnavyoviona, sababu karibia kila kisehemu sasa hivi hapa Dar es Salaam na maeneo mengine ya miji chote kishapata matumizi ya vituo vya mafuta. Na ukiangalia upatikanaji wake siku hizi ni wa siku mbili siku tatu unapata. Sasa lazima nianze kwanza kuclear huko kwenye wizara, ili napoenda kumwambia we mfanyabiashara hiki kitu ulikipata haramu, ajue kweli waziri anamaanisha. Sina ushahidi, lakini kwa sababu mimi ni waziri na masikio na mimi ni mtu wa mjini, nafahamu pesa zinazotumika kufacilitate hayo mambo. Na kwa nini nafahamu? Kwa sababu kuna nyingine huwa zinatumwa kuja kwangu na huwa nazirejesha. Kuna kituo kimoja nitatembelea kesho, mengine nitasema kesho. Mtu aliyokuja kwangu kunihadisia, ananihadisia ambao wameshachukua hela zao, na yeye alikuwa ametumwa kuwa mshenga wa za kwangu, akamwambia mimi namjua yule bwana, najua kazi hiyo afanye, nitaenda kugombana naye. Sasa tunasema mimi sina ushahidi, lakini mwanasheria yuko hapa anafahamu circumstantial evidence. Unaangalia jinsi gani maamuzi ya watu waliotajwa yanavyofanana. Sasa hatuwezi kuwa na taifa ambalo viongozi tunaaminika, tunateuliwa, tunaapishwa kuja kusimamia haki, afu na wewe mwenyewe unaenda kufanya hizo biashara. Kwa hiyo nataka katibu mkuu, nadhani nilikuwa nimekuelekeza na kuna baadhi ya madokezo tumeandikiana. Tuanze kusafisha ndani ya nyumba yetu. Na katibu mkuu, wahariri, naibu waziri kwenye wizara hii, mmeona huko mikoani kila anapokuta mtendaji ambaye haendani ama anatengeneza mazingira ya kukwamisha ama kuleta kero kwa wananchi, tumekuwa tukichukua hatua. Katibu mkuu, umsimamishe mkurugenzi wa maendeleo ya makazi kwa ule waraka wake alioandika ambao umeenda kutengeneza kadhia. Lakini niliuliza siku ile pale Dodoma kwamba ni nani aliandaa kanuni za 2018. Na mimi nayasema wazi, hakuna watu wabaya kama baadhi ya watumishi wa umma, kwa sababu kanuni huwa ni za waziri. Kwa hiyo ukiuliza hizi kanuni mbovu zimetoka wapi, Wanakuambia Mheshimiwa Waziri, ni kanuni zako. Yaani kanuni hii iliyotengeneza hivi vituo vya hovyo ni ya kwangu mimi waziri wa ardhi. Na ukiambiwa ya kwako una njia mbili, kukubali ni ya kwangu mimi Jerry Silaa, ama kutafuta waziri wa kumdondoshea mzigo, ambayo sio utaratibu wa collective responsibility ya serikali. Lakini ni nani alifikisha waziri akatia saini kwenye ile kanuni? Kwa katibu mkuu, hayo ndio maelekezo yangu, ili nikianza kuchukua hatua kule nje, wale waliopata uhalali kwenye uharamu wajue kwamba sasa tunaenda kufanya mabadiliko makubwa kwenye wizara yetu. Maeneo mengi ametaja hapa Mela ni eneo moja, yako mengi mno ambayo ukiamka asubuhi, na maeneo mengi wanatumia zile bati za mita 3.5. Kwa wanazungusha bati, wananchi wanapita hawajui kinajengwa nini, wakija kufungua kituo cha mafuta. Na wahariri mlikaa na EWURA, anayetangulia kupanga matumizi ni sisi watu wa ardhi. Tukishatoa matumizi ya kituo cha mafuta, EWURA akija anatoa leseni, akija NEMC anafanya environmental impact assessment anatoa certificate, akija halmashauri anatoa leseni, lakini aliyetangulia ni sisi.